Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya mijadala ambayo imekuwa ikiendelea huko mtandaoni, ambapo wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakiwashindanisha au kuwafananisha wachezaji kutoka katika klabu hizi mbili kubwa kabisa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga na Simba ambapo wote hawa bwana wamekuwa na usajili wa wachezaji wapya, na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wapo katika timu hizi wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakiwafananisha katika suala zima la performance zao kwenye pitch. Na hapa bwana, wadau wanakuambia kwamba watu inatakiwa wakome kabisa kumfananisha Pacome na MPANZU. Hii bwana kauli imetolewa na mchambuzi wa michezo anayefahamika kwa jina la Hans Raphael, ambapo amesema kwamba kiuchezaji mchezaji wa timu ya Yanga Pacome Zouzoua asifananishwe kabisa na mchezaji wowote yule, kwani amewazidi mbali kwenye upande wa quality. Alisikika akizungumza kwamba bwana, jana niliulizwa swali kwamba pale Simba kuna mchezaji mwenye quality ya Pacome, na mchambuzi huyo alisikika akijibu kwamba hapana, Simba hawana mchezaji kwenye hiyo quality, ingawa kwamba MPANZU ana mfanano kidogo tu na Pacome, ila hana quality ya Pacome, hata wana Simba pia wanalijua hilo. Akaendelea kusema kwamba Pacome bwana ni mwalimu wa mpira Tanzania, ana X factor ya kuamua mechi kubwa na ndogo vile vile. Mchambuzi huyo Hans alisikika akizungumza hivyo. Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba wadau wamepewa nafasi ya kuweka maoni yao, lakini pia ikumbukwe kwamba MPANZU ni machachari. So hapa wadau mbalimbali bwana wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana huyo Pacome hakuna kitu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana hili neno X factor alikuwa likitumiwa kabisa, lakini sasa hivi kila mmoja ndiyo neno lake kuu bila hata kujua linafaa katika kile anachokiongelea au halifai. Lakini pia huku kuna jamaa anaitwa Yahya amekuja amecomment hapa, amesema kwamba kuamua huko kuamua mechi kubwa na ndogo, anazungumzia mechi zipi? Mdau mwingine huyu hapa na yeye amekuja ameweka hapa maoni yake, amesema kwamba bwana na bado wanamlilia huyo mchezaji ambao wao wanamuona kwamba ni mdogo, hana X factor. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo, watu kufananisha Pacome na MPANZU, unahisi kwamba yupi yuko na quality? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.